We want justice. We want justice. Justice for Ojwang. We want justice. Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, siku ya leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2023, msururu wa maandamano unazidi kuendelea katika kaunti ya Nairobi nchini Kenya. Naam, vita hivi vimepata kuletwa na kufa kwake socialite ama blogger ambaye anajulikana kama Albert Ojwang, ambaye alipata kufikishwa katika kituo cha polisi pale Central Police Station, ambapo inasemekana kufikishwa kwake maafisa wa polisi walipata kumdhulumu na kisha hatimaye alipata kupigwa kichwani na kupata kuaga dunia. Na siku ya leo imekuwa ni siku ambayo postmortem ilikuwa ikifanyika katika makafani ya City Mortuary, ambapo pia kundi la Gen Z na wanaharakati tofauti tofauti walipata kufika pale kushuhudia ile process ya kufanya postmortem yake Albert Ojwang, na pia wazazi wake walikuwemo pale kupata kuendeleshwa muro kabisa, na hatimaye baada ya shughuli kumalizika ilipata kubainika kana kwamba socialite ama blogger ambaye ni Albert Ojwang alipata kufa kwa majeraha kichwani, ambapo inasemekana ni kana kwamba alikuwa amepigwa na kitubutu kichwani. Na vijana na kundi la Gen Z hasa na watu tofauti tofauti wakiwemo watu wa bodaboda walipata kuivamia police station ya pale Central Police Station na kisha kuhakikisha shughuli katika Central Police Station zilikuwa zimepata kugwama kabisa. Na hatimaye hivi sasa habari zinazotufikia ni kana kwamba Central Police Station hakuna makazi tena wala shughuli zimepata kutatizika baada ya maandamano makali kupata kushuhudiwa, huku nipe nikupe baina ya Gen Z na maafisa wa polisi waliokuwemo pale kupata kushuhudiwa. Na babake Albert Ojwang amepata kuzungumza na kutoa malalamishi yake kana kwamba kitu anachohitaji hivi sasa ni haki ya mwanae ambaye hayupo tena, na hatimaye amepata kuiomba serikali kuhakikisha dhulma kwa vijana wadogo na kuuliwa kwa vijana wadogo na utekaji nyara umepata kukomeshwa mara moja. Tazama video hizi kutoka moja kwa moja pale Central Police Station, ambao hivi sasa ni uwanja wa nipe nikupe baina ya polisi na kundi la Gen Z na wanaharakati. Naam, usisahau kusubscribe.
Tam webaki nyuma sitaenda na haki. Helele iya we. Imba iya we. Imba iya ya. Imba iya we. Wewe Kasongo. Webaki nyuma sitaenda na haki. Bye bye Kasongo. Webaki nyuma sitaenda na haki. Hata Kasongo. Webaki nyuma sitaenda na haki. Bye bye Kasongo we. Webaki nyuma sitaenda na haki. Helele ya ya. Imba ya ya we. Imba ya ya we. Imba ya ya we. Sasa finance. Oh finance.
Habari mzuri sina, kwa sababu mtoto alitolewa wapi? Homa Bay. Tuko wapi? Tuko Nairobi. Tuliambiwa mzazi mwenye ako karibu ndiye atadili na yeye. Mama amebaki nyumbani, sisi tuko hapa, tuko Nairobi, na tutaongelelea juu ya huyu kijana, kwa sababu tumbo ya kuzaa ni moja. Tumbo ya kuzaa ni moja. Kama mama amesikia uchungu sana, kama mama amesikia mtoto mmoja, huyo mama atapata lini mtoto mwingine? Na amekuwa mzee, atapata wapi mtoto mwingine? Huyo mzee atapata wapi mtoto mwingine? Wakimwambia hapo, wanamtoa kwa boma ya mzazi wake.
Walikuwa wanamtoa wampeleke wapi? Tunataka tu huyo askari watuletee hapa. Hatutaki maneno ya koti, watupatie sisi wamama, tutadili na huyo askari. Hata tutaki wanaume wakae, tutadili tu na hao maskari, wawe wawili awe mmoja, watuache sisi, tutadili na yeye, sababu ni uchungu, ni uchungu kama mzazi. Tumezaa watoto, unawapeleka college ya polisi, mtoto anakuambia mama, wacha nifanye biashara. Kule ni shimo la majambazi. Why? Na tuko kwa free country yenye iko uhuru. Uhuru gani? Tunasomesha watoto wanakosa kazi. Hawa wako kwa payroll, wako kwa payroll. Tena wakifika mali ni hongo, pengine walikuwa wamekosa hongo, walikuwa wamekosa hongo, pengine mtoto hana chochote kwa mfuko, angewahonga nini? Ndio wamwache uhai wake, ndio wamwache uhai wake. Alikuwa na nini? Ni uchungu kabisa.
Ni masaa, ni muda, ni wakati wa kuongea. Tumekataa bila raha, tumeshindwa.
Ruto will die someday. Deep in my heart, I do believe Ruto will die someday. Ruto will die, Ruto will die, Ruto will die someday.
No more killing!
No police brutality!
No more police brutality!
No more police brutality!
No justice, no peace!
No more police brutality! We want justice for Albert!
No peace! Stop killing us! Stop killing us!
Comrades, we go! Comrades, we go! No more killing! Comrades, we go!
Stop killing us! Stop killing us!
No more police killing!
No peace!
No more police killing!
No justice! No peace!
No peace!
No justice!
No peace! We want justice for Albert!
Hapana, we are protesting.
We want justice!
We are protesting.
No more police brutality!
We are peacefully protesting.
No police brutality!
Let me show you around.
Wakoje kwa sababu
Na mfunze police reforms. Asome police reforms.
Stop killing us! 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 Stop killing.
Recording.
Tell them Owada, speak out. We cannot. My dear cousin, hi cousin, hi cousin. There is one police taking us photos over here. And
Kwani Mheshimiwa Nuru umefungiwa?
Kwa nchi yenyu unateseka. Kongo anakuja hapa
wanapata pesa, wanapata kazi,
na mandazi na alipi nyumba.
Alipi rent.
Akati tax. Akati tax. Wewe unakatwa tax.
Imagine tumetoka sisi.
Tunateseka kwa nchi yetu, tunateseka kwa nchi yetu.
Wamekuja kutesea
Tunateseka kwa nchi yetu kwa nini?
Kwani Mheshimiwa Nuru umezuiliwa kuingia?
Kenya yetu natesekea kwa Kenya yetu. Kenya yetu natesekea na mimi ni mpiga kura.
Tunatesekea Kenya na Kenya ni kwenu. Ukienda Saudia utafanyiwa nini?
Hiyo tumeteseka ya kutosha.
Lazima ukuwe na haki, kazi tunataka.
Hiyo tumeteseka ya kutosha. Watupee kazi tuwashe hiyo maisha baya tunaishi. Kenya tumeishi maisha baya. Kuna kazi ya wamaskini.
Haya, sikizeni.